Niko na machache ya kuongea na ningependa tusikizane. Jambo la kwanza, honorable members, Bunge la Mwananchi, wacha nishukuru wale viongozi kuwa hapo mwanzo wakafanya Bunge la Mwananchi the only movement ambayo bado inasikika mpaka wa sasa. Namaanisha ya kwamba kuna movements mingi sana zenye zilichipuka na baadaye zikazimwa na serikali. Hii bunge imetoka mbali sana, and I think, Mr. Speaker, Bunge la Mwananchi wale wenye wamekuja wageni wetu wamesahau ya kwamba na sisi pia wenyeji tumesahau chanzo chenye kilifanya bunge kuundwa. Bunge la Mwananchi ilikuwa na haikuwa na hii mwelekeo yenye tunaelekea wakati huu. Bunge la Mwananchi ilikuwa na njia mwafaka iliyofanya mpaka iko recognized mpaka wa saa hii. Nikiongelelea mambo kuhusu anniversary, barua imethibitisha ya kwamba ni anniversary, si maandamano. Na wale wenye walianza maandamano hapo nyuma, mnajua maandamano ni nini. Ningependa tafadhali tupatie wamama wetu heshima, waende wakumbuke wapendwa wao. Na ningependa kuambia viongozi, tafadhali hawa raia tunawahitaji. Tusitumie wale wenyonge, wale wachochole kwa ajili ya mfuko zetu kwenda kuwatapeli, kuwapatia shilingi ndogo ndogo wakipoteza uhai. Hawa watu wanapoteza, wanawacha watoto wadogo, wanawacha mama wajane pasipo kukuwa na mwelekeo mwafaka. Kwa hivyo napendelea kusema ya kwamba serikali, please, tupatie wamama nafasi yao, waende waongee na wengine, wakumbuke wapendwa wao. Tusilete ile mchezo yenye ilikuwa ya kama juzi ya paka na panya, kukimbizana hapa na pale na polisi. Na ningependa ni address vijana haswa sana mahali penye mimi natoka Ruaraka, Mathare North Ward. My fellow youth, please. Slogan yetu pale ni youth for youth. Na mimi kama youth naambia kwamba mayouth wenzangu, tusipotee kwa ajili ya shilingi 500. Unanihitaji mimi na kuhitaji. Tusitumiwe vibaya. Sakaja, please. Na kuomba tu usitumie vijana kwa ubaya. Just imagine kama ungechaguliwa kuwa governor, ungekuwa saa hii kama uko pale Mukuru kwa Reuben, wewe ungekuwa tu kama sisi. Nikimalizia hii nayo inaenda kwa senator wetu wa Kakamega, Boni Khalwale. Honorable Boni Khalwale, wacha kubeba watu wa Kakamega ufala, wacha kubeba watu wa Kakamega ujinga. Enough is enough, na tunasema tawe ni tawe. Governor Fernandes Barasa amemisappropriate 7.5 billion yenye haijakuwa accounted for. Kwa hii miaka yenye hii serikali ilianza, hatujaona input yako ku make sure unaambia watu wa Kakamega ya kwamba kuna mistake katika county government ya Kakamega. Hapo unatuletea sarakasi ya kupiganisha ng'ombe, bullfighting. Asubuhi na mchana bullfighting. Kwa hivyo nasema ya kwamba Honorable Khalwale, wewe hata governor huwezi, kwa sababu uende waambie watu wa Kakamega 7.5 billion zilifanya nini na zile miradi zenye ziligwama zitasimama namna gani. Na mwingine ako hapa, nikiangalia pande hii kuna mwingine anatoka kwa Wamunyoro. Naambia Wamunyoro kuna tu njia mwafaka ya kwenda State House. Na watu wa mlima, msiingize jamii zingine katika ujinga wenu. Mungoje kwanza. Mungoje kwanza.
Order member, order member, order, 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 order.
Mungoje kwanza.
Order.
Ningoje kwanza.
Order, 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 order. Order, order. Order, member. Order. Natuliza. Order, members. Oi. Member. Hauna nguvu ya kutukana watu hapa. Hapa ni mahali tunaheshimu. Maneno ya matusi hatuhitaji hapa.
Matusi, hakuna matusi, hakuna matusi, hakuna matusi bana, hakuna matusi, hakuna matusi.
Ah, no. No. Na masaa zako zimeisha. Kuja. Hapa hii. Ah, no. Umesema nini hapa?
Hatu hawezi wakatuingiza kwa ujinga yao. Okay?
Oh, oh.
Hey, hey.
Sawa.
Let me wind up.
Okay, wind up, wind up.
Let me wind up.
Yeah. Sawa, nyamaza, kaa hapo.
Let me allow me to wind up.
Haya. In 30 seconds. Wacha ombe msamaha in 30 seconds. Yeah. Apology in 30 seconds. Haya. Hiyo endelea. Yeah. Ana apology, anafanya apology. Nini kelele bwana? Simnyamaze. Ah, endelea. Endelea.
Honorable members,
We.
honorable members, my fellow comrades,
Hey, order, member. Stop heckling.
namalizia kwa kusema hivi. Namalizia kwa kusema hivi. Sisi Kenya ni kitu moja. Kama njaa ikiuma, inauma Mluya, inauma Mkamba, inauma Mkisii na inauma kila mtu.
Ah.
Kwa hivyo tusiingie katika michezo zinazochezwa na paka na panya yenye haituhusu. Asanteni.